Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya jana ni miongoni mwa siku ambayo ilikuwa ni siku nzuri na yenye furaha sana kwa Ray Kigosi, Vincent Kigosi, mwigizaji wa filamu kutokea Bongo Bongo. Bila shaka unamfahamu pia mtoto wake ambaye amezaa naye na mama watoto wake Chuchu Hans. Of course anaitwa Jaden na maarufu sana kwa Jaden the Greatest, the Greatest. Yeah, ilikuwa ni siku ya jana mapema alipowasili katika ofisi za NMB Bank, National Microfinance Bank, na alikabidhiwa rasmi ubalozi wa NMB Mtoto Account, yani Mr. Jaden the Greatest. Kuanzia siku ya jana rasmi amekuwa balozi wa hiyo account ambayo inaitwa NMB Mtoto Account. So mambo ni fire kwa mtoto wa Ray, kijana Jaden, yani bado mtoto anapata madili makubwa kama haya kuwa balozi wa moja kati ya benki kubwa sana maarufu hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya kufikia makubaliano hayo kati ya NMB Bank pamoja na Mr. Ray Kigosi, Vincent Kigosi, Baba Jaden, tuliona moja kwa moja kwenye akaunti ya NMB Tanzania kwenye Instagram akawa ameposti kuhusiana na deal hilo kubwa kwa mtoto Jaden. Waliandika kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba Vincent Kigosi amechagua NMB Bank kuwa benki mahusiano ya mtoto wao Jaden. Huu ni uamuzi aliochukua na mwenza wake Bi Hans baada ya kuridhishwa na huduma zetu, pia kutokana na kushawishika na umahiri mahususi wa akaunti hizi za mpango wa NMB Wajibu, ambapo kwa kuanzia amemfungulia Jaden NMB Mtoto account kwa ajili ya akiba itakayoweza kumsaidia hapo baadaye. Pia ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwa na utamaduni wa kuwafungulia akaunti watoto na vijana wao, bila kusahau kuwahimiza kuhusu elimu ya fedha. Karibu katika ukurasa wa Wajibu kupitia, wakawa wameweka ile link ambayo ukiklik inakupeleka moja kwa moja hadi katika ukurasa wa NMB Bank. NMB Bank. So ni bonge moja daily, wanasemaga deal done, deal done. Lakini sikuishia hapo tu, na hii ni kuthibitisha hilo, nikapita kwenye ukurasa wa Instagram wa mama watoto wa Vincent Kigosi atumia Chohans Kichuna 2018. Nikapita nikakuta tayari na yeye amesha post kuhusiana na hiyo mishe. Yeye ameandika, leo tumechagua NMB Bank kuwa benki mahususi ya mtoto wetu at Jaden the Greatest, akamtagi akaunti hiyo mtoto wake. Huu ni uamuzi tuliochukua baada ya kuridhishwa na huduma zao, pia kutokana na kushawishika na umahiri wa akaunti zao, mpango wa NMB Wajibu, ambapo kwa kuanzia tumeamua kumfungulia Jaden NMB Mtoto akaunti kwa ajili ya akiba itakayowezesha kumsaidia hapo baadaye. Pia tungependa kutoa wito kwa walezi na watoto wote kuwa na utamaduni wa kuwafungulia akaunti watoto zetu na vijana wetu, bila kusahau kuwahimiza kuhusu elimu ya fedha. Akatagi at NMB Wajibu, at NMB Tanzania, at NMB Tanzania, at Ray the Greatest, at Jaden the Greatest, at Chukichuna the Greatest TZ. Waza mpango ndo hivyo. So mimi nikurudishe nyuma kidogo. Awali hii account ya NMB Mtoto account, balozi wa hii account alikuwa ni Tiffah Latifa, mtoto wa Diamond aliyezaa naye Zari the Boss Lady, the Boss Lady. Sasa design kama Ray kupata deal hilo la mtoto wake kuwa balozi wa hii account, mission ndio inaishia hapo kwa Latifa. Tiffah design kama milipuko hivi nyumbani nyumbani shaanza kwamba mtoto wa Tiffah amekosa jipya hapa mjini. So amekosaje jipya? NMB Mtoto account imeshindwa kuendelea na mkataba wake na badala yake sasa imeingia na mkataba wa Jaden the Greatest. So au ni kuhusiana na ile mishi ya Zari kuachana na mpenzi wake baba watoto wake Diamond Platnumz. So design kama watoto hawatakuwa na jipya hivi, hawatazungumziwa sana. Tunaona Zari jinsi ambavyo nowadays anazungumziwa sana kwenye social networks mbalimbali, watu wakimwakia. Amefanyiwa interview juzi juzi hapa na BBC idhaa ya Kiswahili, akawa amefunguka, na tunaona jinsi ambavyo watoto wake bado wanawapost kwenye Instagram. So baadhi ya mitazamo ya watu ni kwamba Tiffah sasa hivi amekosa jipya hapa mjini na mtoto wa Ray Jaden the Greatest amechukua mikoba ya Tiffah, amechukua mbishe hiyo ya kuwa balozi wa hiyo account ya mtoto kutokea pale NMB Bank. Hebu niambie, hivi unadhani kwamba mtoto wa Diamond Latifa amekosa jipya hadi Jaden ameingia mkataba na NMB Bank, au ni maamuzi ya NMB pamoja na makubaliano ya Mr. Ray Kigosi na mpenzi wake Chuchu Hans? Drop na mchongo wako chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashid, ni cheki Twitter, Instagram pamoja na Facebook.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.